Okay, leo katika Tech Tech na Ubepari PC tumewaletea tech reviews ambazo ni officially katika YouTube channel yetu ya Ubepari PC. Na leo tumedondoka na laptop ambayo ni latest, ambapo tutakuwa tuna review laptop latest, lakini pia na ambazo tunaziposti kila siku katika page yetu ya Ubepari PC. Leo hii tupo na hii hapa HP Pavilion ambayo ni 2 in 1 laptop ikiwa inazunguka nyuzi 360 na model namba yake ikiwa ni 14 inch EK1XX. Specification zake ni kama ifuatavyo. Okay, tukianza kuongelea display ya laptop ina screen size ya inchi 14 ambapo ina display type ya IPS ikiwa ni full high definition, yani full HD ambayo ni touch screen. Lakini pia ina resolution ya 1920 1080 pixel. Bila kusahau brightness yake inaenda mpaka 250 nits. Aspect ratio ya 16.6, na kitu nilichokipenda ni multi touch ambapo unaweza kutumia touch pen kwa ajili ya kutachia hii laptop. Processor type ambayo imetumika kwenye hii laptop, HP wameona wamtumie Intel, ambapo amekuja na series mpya ya processor ambayo ni generation ya 13. Kumbuka hii laptop ni ya mwaka 2023 ambapo ni juzi tu imetoka, mwaka jana tu imetoka. Kwa hiyo wametumia processor ambayo ni Raptor Lake processor ambayo yenyewe ina 7 nanometer distance kati ya transistor na transistor katika CPU yake. Hii ni mahususi kwa ajili ya power efficiency lakini pia na high performance, au sio? Kumbuka ndani ni Core i7 generation ni ya 13 ikiwa na 155U. U ina maana gani? Ni kwamba ni laptop ambayo iko na 10 cores ambapo 2 cores ni kwa ajili ya performance na 8 cores ni kwa ajili ya efficiency, ziko balance, ambapo hii laptop ukiwa unaitumia itakuoffer performance kubwa, lakini pia itakuwa power efficiency, kwa maana kwamba utatumia katika task ambazo ni heavy, lakini itakuwa inakaa na chaji muda mrefu. Kwa hiyo ni laptop ambayo inafaa sana kwa wale wako on the go katika kutumia laptop, au mara nyingi hawakai karibu na chaji zao, wanafanya kazi outdoors, maybe labda sehemu za kahawa, nje, kama ni mwanafunzi, businessman, professor, itakufaa sana hii laptop. Okay, tujikumbushe kwamba hii Raptor Lake processor kwa mara ya kwanza imekuwa launched na Intel mwaka 2022, lakini HP wameweza kupartnership na Intel mwaka 2023 kwa kutuletea hii laptop ya HP Pavilion. Kitu kizuri kuhusu hii Raptor Lake processor ambapo mimi naweza nikaiona ni bora kuliko processor zilizopita ni kwamba hii Raptor Lake processor yenyewe ni ina high maximum turbo boost frequency kutoka katika base frequency, kwa maana ya kwamba ukiwa unafanya heavy task, demanding task katika laptop yako inaweza ikaenda mpaka 5 GHz. Kwa inamaanisha uwezo wa kuread taarifa kutoka katika CPU yako na kuleta katika display yako ili uweze kuoperate vizuri zile demanding task yako inakuwa ni haraka, hivyo inakuwa inakupa yani hali ya kutaka kufanya vitu zaidi na inakuwa inakuchochea zaidi, yani laptop yako inakuwa inakusupport zaidi. So hicho ni kitu bora kuhusiana na hii processor mpya ya Intel. Lakini pia hii processor bana ina maximum power kubwa ya kuoffer performance yako, ambapo power yake inakuwa ina offer ni mpaka 55 watts ikiwa katika maximum performance laptop yako, lakini ikiwa katika normal base una operate katika base frequency au base processor ambayo ni ya hii laptop, yeye inachukua power ya 15 watts, au sio, ambapo ideally huwa ni 12 watts kwa maelezo ya kutoka HP website. So ni laptop ambayo itakufaa sana kwa ajili ya multitasking, multimedia, content creation kwa sababu ya high base frequency, lakini pia na high performance cores with comparison to efficient cores ambazo zinakuwa zinakuwezesha katika upande wa charge. Okay, tukiongelea upande wa memory ambapo ni RAM, hii laptop yetu ina RAM ya 16. Japo zipo base ambazo zinakuja na RAM ya 8, lakini unaweza uka-upgrade mpaka 16 kwa sababu iko na 2 slots. So unaweka 8 GB 8 GB ambapo inatumia muundo wa LPDDR5 ambao ni high speed katika kuread taarifa na temporary storage ya taarifa zako kutoka katika SSD yako kwenda katika display yako. Kwa hiyo unakuwa una access files kwa urahisi zaidi. Okay, kwa upande wa storage, ile laptop yetu iko na storage ya 1 terabyte, lakini zipo ambazo zina 512, ile unaweza uka expand, yani kuongeza mpaka 1 terabyte kutokana na unapopenda, au unaweza kuweka 2 terabyte, 4 terabyte kutokana na mahitaji yako, lakini ina one slot ya storage. Ni laptop nzuri sana, kwa inamaanisha unaweza uka store taarifa zako nyingi. Kumbuka huu mfumo wa storage ni PCIe ambao ni NVMe M2 PCIe ikiwa ni Gen 3, kwa maana kwamba inaweza ikafanya transfer ya 8 gigas per second, kwa ni very speed, very fast katika system yako, na hivyo kuongeza ubora wa utendaji kazi wako.
Okay, iko na integrated graphics ambayo iko embedded na CPU. Hii graphics ni ile graphics ambayo ilikuwa released na Intel mwaka 2020 Ambayo ni Intel Xe Graphics, yani Graphics Processing Units. Hii ni graphics ambayo iko more powerful kwa sababu iko enhanced na AI technology, bila kusahau ina mfumo wa parallel technology ambao unawezesha computation tasks pamoja na computer scientific simulation, bila kusahau zile task ambazo ni high graphics demanding task. Hii ni best kwa ajili ya light games, kwa mfano zile games ambazo sio high graphics demanding, lakini pia kwa ajili ya multimedia ya multitasking, Photoshop, video editing ni laptop ambayo itakufaa sana, bila kusahau inaweza ikaproject video zako katika resolution ya 8K au game zako ukacheza games ambazo ni high demanding tasks, lakini katika low setting ikakuoffer, japo ina disadvantage yake tunajua, kwa sababu ni integrated, so inakuwa inaipa uzito sana CPU. Lakini kwa wale watu ambao hawahitaji laptop kwa ajili ya games as a primary goals, hii laptop itakufaa sana kwa sababu ya Intel Xe graphics ni more advanced compared na latest graphics card ambazo zilikuwa released na Intel, zile za Intel Integrated HD graphics au UHD graphics. Hii ni best of the best kati ya integrated graphics kutoka Intel, japo tunajua wame release dedicated graphics za kadi zao, discrete graphics card ambazo ni Intel Xe Max graphics card pamoja na Intel Arc graphics card kwa ajili ya kucompete na Nvidia, lakini pia AMD, japo bado tunajua Nvidia nao ndio leading tech company katika dunia kwa sababu ya changes ambazo wamefanya katika AI technology, kwa sababu ya data analysis na teaching of this robots, AI simulators pamoja na invention ya AI technology in general. Yeah, so if you need this laptop kwa ajili ya hizo kazi za kawaida na kazi ambazo sio high demanding graphics cards, basi itakufaa sana. Feature kubwa zaidi katika hii Intel Xe graphics card ni kwamba ina decoding and encoding, ambao kwa lugha rahisi ni kwamba kama utakuwa na video ambayo ina quality ndogo, ukiiweka inatoka ikiwa na quality kubwa, ina upscale image quality ya video zako, picha zako, lakini pia ina uwezo wa kupunguza setting kubwa au resolution kubwa, quality kubwa ya picha au video kwenda kwa ndogo. Ndio maana ya encoding na decoding, ambayo hii feature unapata katika Intel Xe graphics card. Okay, hii ni video yetu ya kwanza kati ya nyingi ambazo zinakuja. Usisahau kusubscribe uwe mtu wa kwanza kupata video pale tutakuwa tumeupload. Na katika upande wa charge, laptop tumeweza kuitumia, tumeweza kuona katika video playback ambapo tuna play video YouTube inaweza kukaa na chaji masaa 10 mpaka masaa 12. Kwa hiyo ni laptop ambayo siku nzima za kazi unafanya kazi zako vizuri bila kuwa na wasiwasi kwamba inaisha charge na una perform task zako bila shida, na unarudi nyumbani unaenda kuchaji. Ambapo katika uwezo mwingine ambao unaona ni mzuri ni kwamba unaweza ukachaji mpaka yani ndani ya dakika 45 mpaka 50%, so inakuwa ni very fast charging, lakini pia inakaa chaji muda mrefu. Kwa hiyo ni advantage kwa watu ambao wako na haraka, lakini pia wanahitaji laptop kwa ajili ya kukaa na chaji muda mrefu kwa ajili ya kazi ambazo wanafanya outdoor, nje na nyumbani au mbali na makazi yake. Bila kusahau hii laptop bana iko na keyboard ambayo ni backlight keyboard, ikiwa ni keyboard nzuri kabisa inanyanyuka vizuri, English keyboard, lakini pia ina touchpad ambapo ina touch, unaweza ukatumia touch pen, ukatumia kidole kutouch, hiyo yote ni up to you, na ina screen ambayo ni Infinity Edge ikiwa ni very quality nzuri sana. Na upande wa audio, kumbuka ina dual speaker ambazo ziko powered na HP wenyewe, speaker zao za Bang Olufsen ambazo ziko boosted zaidi kwa ajili ya sound nzuri. So unapokuwa una play music you can hear it very loud, yani kwa sauti kubwa, hivyo huhitaji kuwa na external speakers pale unapokuwa una play music au kama ni music producer unasikiliza muziki. Ni nyepesi sana. Imagine ina uzito wa 1.3 kg kwa sababu hii ni ultrabook laptop, ni laptop kwa ajili ya power efficiency, so inakuwa nyembamba kwa sababu haihitaji power kubwa katika kufanya kazi zake. Zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kutumia power kidogo, kwa hiyo ni nyepesi sana. Kwa kutembea nayo itakuwa haikupi shida kwenye sehemu yote, yani haikupi stress kwamba niwaze ni bebaji, ni itakuwa nzito, na hata usipokuwa na begi unaweza kubeba mkononi bila shida. Lakini pia ina kamera ya mbele ambayo ni very quality camera, very HD ikiwa ni 720p. Kwa upande wa security hapa HP wameweza kuimprove sana kwa sababu wana face recognition, wana fingerprint scanner, lakini pia wako na shutter camera ambao unaweza ukaziba ukiwa unafanya Zoom meeting au video call conference. Bila kusahau hii laptop bana ina support stylus pen ya aina yoyote universal au official kutoka HP pia inaweza kusupport. Lakini pia inakuja na warranty ya 1 year kutoka HP Store, ambapo kama utapata damage laptop yako unaweza kairudisha kama iko ndani ya warranty, huenda katika HP Store na uka exchangeiwa au ikawa fixed kutokana na terms za warranty. Ni maana hii laptop pamoja na specifications zote hizo hapo, remember unaweza kuipata ofisini kwetu Ubepari PC kwa bei ya milioni 2 tu.